Na mtazamaji, hizi ni baadhi ya habari ambazo zimeweza kuzua gumzo katika mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, itaweza kuwa pigo kubwa kwa kiongozi mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja aliyeweza kutoa wazo ya mazungumzo ya pande mbili kati ya mrengo miwili mikuu ya kisiasa katika taifa hili la Kenya, mrengo wa serikali Kenya Kwanza na muungano wa Azimio la Umoja katika mazungumzo haya yanayoendelea hivi sasa. Naam, mtazamaji, kiongozi mkuu wa chama cha Jubilee Mheshimiwa Kanini Kega ameweza kubaini na kusisitiza huku akiweka wazi kwamba ataweza kuelekea kotini kusitisha mchakato huo endapo chama cha Jubilee kitaweza kutengwa katika mazungumzo haya ya pande mbili. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, katika barua iliyoweza kupelekwa katika spika wa bunge Mheshimiwa Moses Wetangula, spika wa Senate Mheshimiwa Amason Kingi na wajumbe wote wakuu katika mazungumzo haya ya mirengo miwili mikuu ya kisiasa. Kwa kweli barua hii ambayo iliweza kutumwa na Kanini Kega iliweza kubaini kuhusu ombi lake ya kwamba chama cha Jubilee kiweze kuwekwa binafsi, kiweze kutolewa katika mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, wala kisiweze kuhusishwa katika muungano wa serikali ya Kenya Kwanza inayoongozwa na Mheshimiwa Rais William Ruto. Kulingana na Kanini Kega, ingependa chama hiki cha Jubilee kiweze kujisimamia binafsi ili kiweze kushiriki katika mazungumzo haya ya pande mbili. Na ikumbuke kwamba vyombo vya habari mbalimbali viliweza kudokeza kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kushinda awamu ya kwanza katika mazungumzo haya ya pande mbili kati ya mrengo wa Mheshimiwa Rais William Ruto na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu chama cha Jubilee kiweza kuhusishwa katika mazungumzo ya pande mbili katika taifa hili la Kenya? Ningependa uweze kusubscribe, pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CA Media, bye bye until the next video.